Tena kwa sauti kubwa, kila mwamini, kila siku, kila saa, mwaminifu Yesu, mwaminifu Yesu, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, mwaminifu Yesu, mwaminifu Yesu, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu kwenye maisha ya kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, mwaminifu Yesu, kila siku, kila saa, mwaminifu Yesu, mwaminifu Yesu, kila siku, kila saa, mwaminifu Yesu, mwaminifu Yesu, kila siku, kila saa, mwaminifu Yesu, wewe ni mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, mwaminifu Yesu, wewe ni mwaminifu Yesu, kila siku, kila saa, mwaminifu Yesu, Yesu, kila siku, kila saa, we Yesu, we Yesu, we Yesu, kila siku, kila saa, we Yesu, we Yesu, we Yesu, kila siku, kila saa, mwaminifu Yesu. Weka mikono yako juu, mwadhimishe Bwana. Mwambie tu Mungu wewe ni mwaminifu. Wewe Yesu ni mwaminifu. Ahadi yako haijawahi kubadilika kwangu. Hata kwenye bonde la uvuli la mauti bado ninakuona, bado nimekuona. Mwaminifu Yesu, wewe ni mwaminifu sana Bwana, wewe ni mwaminifu Yesu.
Umezungukwa na utukufu wako.
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, mwaminifu Yesu, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, mwaminifu Yesu, kila siku, kila saa,
Pigie Bwana makofi mengi. Na sasa tutamuita Sister Kimambo kwa ajili ya sala. Hebu ungana pamoja nasi katika ibada hii ya jioni. Wewe uliyeko hapa unayotusikia kwa njia ya radio na kwa njia ya TV online, hebu ungana pamoja nasi kwa maombi tunapoongozwa na Sister Kimambo. Karibu Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakutukuza mno, tunakusifu, tunakuabudu wewe peke yako. Asante kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako. Asante kwa ajili ya kusudi lako ambalo umetuweka kwalo mahali hapa, e Bwana Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni. Umetupa neema yako tangu asubuhi, umetuficha katika mbawa zako tangu asubuhi hadi jioni ya leo. Asante kwa kuwa umezungumza nasi kuanzia asubuhi hadi wakati huu. Asante kwa ajili ya wale uliowagusa. Asante kwa ajili ya wale ambao umewaonekania kwa namna ya pekee. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, uwafunike damuni mwako wale waliopita katika mikono yetu. Uwafiche damuni mwako wale ambao Mfalme wa Nazareti waliorudi nyumbani. Uwafiche damuni mwako Mfalme wa Nazareti wale ambao bado wako njiani, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Zaidi sana kwa ajili ya umati huu Mungu, tunauweka mbele za madhabahu yako, tunachuchumaa chini ya miguu yako e Bwana. Tuko tayari kula mezani mwako Mfalme wa Nazareti. Mungu, ninakusihi na kukuomba, zungumza na mmoja baada ya mwingine, wa kike na wa kiume, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninapaka damu ya Yesu katika miimo ya milango, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema nasi Mungu wa Israeli, maana tuko tayari kukusikia. Zaidi sana Bwana wa majeshi, guse yule atakayesimama na kunena neno lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunavunja na kuharibu mipango, hila na mbinu za yule adui, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakataa kila kelele itakayopiga kelele katika masikio yetu ili kuzuia ule ujumbe ambao uliokusudia, katika jina la Yesu. Tunafungua ufahamu na akili katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakualika sasa ili wewe upate kusema na sisi kupitia neno lako, kupitia vinywa vya watumishi wako, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
You are here, touching every heart.
Asante sana sister, Mungu akubariki. Hebu inua mikono yako juu, abudu pamoja nasi.
I worship you. I worship you.
Jesus. Thank you, Lord Spirit.
You are here, removing every pain.
Hallelujah.
I worship you. I worship you. You are here, making way for us.
Oh, Jesus.
I worship you. I worship you. You are here, removing every pain. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, right in the darkness, my God, that is who you are. Hey, Waymaker, miracle worker, promise keeper, right in the darkness, my God, that is who you are. You are waymaker, miracle, promise keeper, right
Katika uwepo wa Mungu wetu. Na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Tuwapigie makofi mengi kwa huduma ya kichungaji. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya Sister Kimambo ambaye ametufungulia na kuomba pamoja nasi sala ya jioni hii ya leo. Hii ni ibada ya masifu ya jioni inayorushwa moja kwa moja kutoka usharika wa Kijitonyama, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Mashariki na Pwani, kupitia redio yetu ya Upendo, Redio Upendo, pamoja na TV online duniani kote. Na mimi ninawakaribisha sana wote kabisa mlioko hapa na wale wanaotusikia dunia nzima katika ibada hii ya masifu ya jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumpigie tena Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo leo ni siku ya Ijumaa na tunamshukuru Mungu sana ambaye amefanyika baraka katika maisha yetu tangu asubuhi. Nitumie fursa hii kipekee kabisa kuwashukuru wachungaji, watumishi wa Bwana pamoja na masista watawa wa shirika la Neema ambao wamekuwa pamoja nasi katika huduma hii ya ushauri na utunzaji kichungaji. Wachungaji, moyo wangu unanyenyekea sana kuwashukuru. Asanteni sana kwa namna ambavyo mmetumika bila kuchoka na wamefanya kazi ya baraka. Na wachungaji wengine hawako hapa, bado wako kwenye ofisi zao za kliniki. Leo tumeongeza kidogo timu na tumekuwa na timu ya wachungaji na watumishi wengine, wainjilisti na watheolojia, jumla ya timu ya watu 35. Oh, tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Na natumia fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu kuwashukuru sana. Asanteni sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya. Zaidi ya watu karibu 450 wamehudumiwa leo. Oh, tungempigia Bwana hayo makofi hayatoshi, tungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Kama ninavyosema, mpaka tarehe 27 tunategemea kuwa na kilele cha ibada hii na huduma hii. Mwisho wake ni tarehe 27 Septemba, siku ya Ijumaa, na siku ile tutakuwa na kilele cha ibada maalum ya chakula cha Bwana na kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu na maadhimisho ya juma hili la kichungaji. Kwa hiyo kila siku ninaona Mungu akiwaongeza watu na kuwazidisha, na wachungaji wakitumia jitihada kubwa ya kuendelea kusema. Wengine wanamaliza mpaka saa 3 za usiku wakiwa wanakutana na watu kwa ajili ya huduma takatifu. Na leo watu 16 wamerudishwa kundini. Oh my God. Na watu wawili wamebatizwa. Kwa hiyo ni mavuno makubwa sana mbele za Mungu. Naendelea kumshukuru sana kipekee mchungaji Dr. Mwanjota. Ni mstaafu, ni mama, lakini retired but not tired. Anafanya kazi ya baraka mno. Mama Dr. Mwanjota ni mchungaji mstaafu mwenye experience kubwa sana katika uchungaji, na amekuwa akifanya kazi hapa kwa masaa mengi sana. Mungu ambariki bibi huyu. Hebu tumpigie tena Bwana makofi mengi kwa ajili ya mchungaji Dr. Mwanjota, ametumika hapa. Naendelea kuwakaribisha wale ambao bado wanahitaji huduma hii, na inaanza saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 11. Kesho Jumamosi saa 12 jioni. Kesho Jumamosi pia huduma itaanza saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni kesho Jumamosi. Kwa hiyo ninawaalika watu wote kushiriki pamoja nasi katika ushauri na utunzaji kichungaji, maombi ya mtu mmoja mmoja na maombi ya deliverance, lakini pia ushauri katika nyanja mbalimbali. Kama nilivyosema, tuna vitengo vingi kadhaa kulingana na mahitaji tulionayo, na kama ambavyo nimesisitiza kila mara, ushauri ni jambo la kisaikolojia na saikolojia sio dini. Kila mtu anayepumua, anayeishi, Yupo kwenye kundi na anaishi katika mazingira ya kisaikolojia, na wakati mwingine unaweza ukashindwa kuendelea kuishi kwa sababu ya kukata tamaa. Kwa hiyo tumeweka deski la watawa masista ambao wanashughulikia watu wote wanaoishi na upweke. Tunazungumzia juu ya single mothers, wajane waliobakia na umri mdogo, lakini pia wasichana ambao wamejeruhiwa katika mahusiano, wengine wamechelewa kuolewa na masista wanakutana nao, lakini wengine ni single mothers na wanahitaji kupata elimu ya entrepreneurship ili waweze kusaidika. Leo tunamshukuru Mungu, masista hawa wamehudumia takriban watu 25. Tungempigia Bwana makofi mengi. Na kwa kweli kwa masista hawa mtu mmoja anachukua karibu zaidi ya masaa mawili, saa nyingine wanawa kumsikiliza, kwa sababu wengi wao wana majeraha makubwa na wamechoka, wamekata tamaa. Lakini ahimidiwe Mungu anayewarudishia nguvu mpya. Kwa hiyo ukiwa unahitaji huduma, ukifika utaweza kujieleza unataka kumuona sister pengine au masista. Lakini pia tuna kitengo cha alcoholic, wale watu ambao wameshindwa kuacha pombe na wazazi wenye shida hiyo ya watoto wao ambao wamepata shida ya alcohol. Yupo ndugu yetu anayetusaidia mambo ya alcohol. Wale watoto ambao ni lini wanapata matatizo ya learning disorder, ambao wameshindwa kufanya na kuperform vizuri shuleni, lakini wale ambao pia wana tatizo la kukojoa kitandani, tuna psychologist wa watoto ambaye anawahudumia. Na ukifika eleza specific kwamba unataka kuenda wapi. Na tuna kundi la wachungaji ambao ni counseling, maombi, ushauri, utunzaji, baraka, kuombewa, kuwekewa mikono na wachungaji walioko hapa, nalo ni kundi jingine. Na kundi jingine ni watoto wa umri ambao sasa wamepevuka na wanaanza kutumia taulo za kike na namna ya kujitunza nafsi zao, self discipline, kujiamini na kuandaa watoto hawa ambao wengi wao watakuwa wana join form 1 kwenda sekondari na kukutana na changamoto mbalimbali za kimakuzi. Yuko hapa Sister Bingwa, nurse officer ambaye pia ana level ya master's degree na anafanya kazi kwenye taasisi ya Profesa Mgaya, mama yetu Mama Kitutu, ambaye ataendelea kuwahudumia hawa watoto na ni mama mtu mzima ambaye anaweza kuzungumza nao kama mama. Na sasa unajua Dar es Salaam tuko tight na muda wetu ni mdogo, na hata mama hajaweza kupata nafasi ya kukaa na binti na kuzungumza naye. Kwa hiyo hilo nafikiri huko mbele tutajaribu kuona tena kama tunaweza tukapata pia deski moja la wavulana ambao pia tunawaandaa kwenda shuleni waweze kupata nafasi angalau ya kusaidiwa psychologically, hata kuandaliwa kwenda kuishi mbali na wazazi. Kwa hiyo bado tuna mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo nawakaribisha sana katika huduma hizi za baraka. Ninaomba kutangaza kwamba Jumapili hii tutakuwa na ibada ya harambee katika mtaa wetu wa Vikawe, na ibada itaanza saa 1 kamili mpaka saa 5 asubuhi. Nawakaribisha wale watu ambao wangependa kututia moyo katika harambee hiyo kwa ajili ya kazi za kimisionari, lakini pia ninawakaribisha wale ambao tumewaandikia barua na kuwaomba na kuwaalika kwa njia ya simu ili tuweze kushirikiana katika ibada hiyo takatifu. Vikawe ni kama unaenda Bagamoyo, unafika Baobab Secondary School, unaingia upande wa kulia, kushoto kwako, na kanisa litakuwa kushoto kwako pia mbele yako baada ya kilomita 7 kutoka kwenye barabara ya lami. Kwaya ya uinjilisti watakuwepo kwenye kazi za kimisionari na kimisioni huko. Baraza lote la wazee wa kanisa pia watakuwa huko Vikawe, na baadhi ya watu wale ambao nimewaomba, tafadhali tunaomba sana kuzingatia muda. Ibada inaanza saa 1 kamili, lakini nawakaribisha na wale watu wenye mapenzi mema wa masifu ya asubuhi na masifu ya jioni ambao wangependa kushirikiana pamoja nasi, ninawakaribisha sana. Tumsifu Yesu Kristo. Pamoja nasi jioni ya leo tuna sister ambaye tulikuwa naye kule Women Summit, na tunamshukuru Mungu namuona sister mwingine katikati yetu, tulikuwa naye kule Women Summit na kwenye kongamano la wanawake kule Bandari Tower, na namshukuru Mungu namuona kwa mbali yuko pamoja nasi. Na kwa kuwa na mimi ni padri jamani, ngoja nipendelee masista kidogo. Kwa hiyo naomba nimlete sister hapa tafadhali. Naomba uchukue na vitabu vyako ili usalimiane pia na Sister Malisa pale. Na yule dada yako mwenyeji, basi wewe dada uendelee kubaki pale kwa sababu ulikataaga wito. Kwa hiyo wewe baki hapo, sister atakuja baadaye. Tumpigie Bwana makofi mengi kwa ajili ya sister. Karibu sana sister, karibu sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wito huu. Na nimeleta masista hapa, ninaendelea kuwakaribisha wale ambao wangependa kuwa masista. Tunalo shirika la Neema, bado tunahitaji masista. Tumsifu Yesu Kristo. Sister, karibu sana, karibu sana. Tumpigie sister makofi mengi. Ngoja atusalimie, atutajie na jina lake.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jina naitwa Sister Paulina Munisi kutoka KKKT Dayosisi ya Kaskazini, ushirika wa Neema. Na wapenda wote.
Kumbe ni shirika lile moja. Oh, karibu sana sister, Mungu akubariki. Karibu sana, naomba uketi pale karibu na Sister Malisa na Sister Kimambo. Tunamshukuru Mungu sana. Si wanapendeza jamani? Hebu mpigieni Bwana makofi. Kwani nyewe wadada mguswi? We dada uguswi kuvua wigi ukavaa kilemba jamani? Unang'ang'ania. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Hivi hamguswi? Wadada mlioko hapa mguswe. Hebu punga tena mkono wako pamoja nami na waombea Mungu awape neema ya wito huu mtakatifu. Tungempigia tena Bwana vigelegele kwa ajili ya masista hawa wa shirika la Neema. Na mimi ninawakaribisha sana wadada wenye kuitwa wanaotaka kuchomoa wigi na marasta na kuweka pale kilemba cheupe. Haleluya. Natumia fursa hii kwa moyo wa heshima kumshukuru sana Mwinjilisti Kasereka kutoka Kongo. Leo amemaliza zamu yake na anamaliza zamu yake ya utumishi katika usharika wetu wa Kijitonyama. Aidha, kwa niaba ya uongozi mzima wa usharika na baraza la wazee, tunakushukuru sana Mwinjilisti Kasereka. Tunakutakia baraka za Bwana katika wito huu mtakatifu. Tumebarikiwa sana na tumeuona mkono wa Bwana kupitia kwenye huduma yako. Na sasa ninakukaribisha ili uweze kuleta ujumbe wa neno la Bwana, na hata unapoondoka kwenda Kongo utupelekee salamu kwa mchungaji Kalipi. Pigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mungu akubariki sana. Hongera sana.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe zaidi. Shukrani kwa Mwenyezi ambaye tena ametupa jioni nzuri tumusikilize. Tunasema asante. Na katika kufungia, nami nina moyo wa shukrani, moyo wa shukrani kwa upekee kwa Baba Mchungaji Kimaro, nasema asante. Nashukuru pia kwa timu la wachungaji ambao Mungu ametupa neema tufahamiane. Nasema asante kwa ushauri, kwa mwelekeo pia. Bwana wabariki. Pia shukrani zetu ziwafikie. Asante kutushiriki. Tumepanda mbegu na yanayootesha mbegu ni Mwenyezi Mungu. Hivi Bwana awabariki. Asante. Chukua Biblia yako. Chukua Biblia yako. Najua leo ninafungia. Kwa hivi kabisa, nimeweka dose. Ninaenda kufungia.
Kwa hivi kabisa nitasomea kwenye vitabu vitatu mashairi madogo madogo tu kusudi nilifungie somo. Kitabu cha kwanza ni ndani ya Mezali, Mezali 13, 17, mstari wa 13 na wa 14. Mezali 17, 13 na 14, naongoza usomi. Na kwenye usomi pale kwenye 13 ndiko kuna kichwa ya somo yetu kwa leo. Mwenye kurudisha mabaya kwa mema. Mwenye kurudisha mabaya kwa mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Mwanzo wa ugovi ni kama kuacha maji kutoka. Kwa hivi acheni mabishano mbele ya kugeuka kuwa magovi. Samueli wa kwanza 18, Samueli wa kwanza 18 mstari wa 7 mpaka 9. Samueli wa kwanza 18 7 7, tafadhali kwenye Samueli wa pili. Samueli wa kwanza sura ya 18 7 mpaka 9, usomi unaongea hivi: Wanawake wakiimbiana mmoja kwa mwenzake katika michezo yao wakisema, Sauli ameua elfu zake na Daudi 10,000. Sauli akakasirika sana, wala maneno haya hayakumpendeza. Akasema, wamemwandikia Daudi 10,000 na mimi wameniandikia 1,000 tu, naye anaweza kupata nini zaidi isipokuwa ni ufalme? Na tangu siku ile Sauli alimuonea Daudi wivu. Samueli wa pili 18 3 mpaka 4. Samueli wa pili 18 3 mpaka 4. Lakini watu wakasema, hutatoka, kwa maana tukikimbia hawatatufikiri sisi, wala hawatatufikiri sisi hata nusu yetu wanaokufa. Lakini wewe ni kama sisi 10,000. Lakini wewe ni kama sisi 10,000. Kwa hivi ni vizuri zaidi uwe tayari kutusaidia toka mji. 4. Mfalme akawaambia, yaliyo mema mbele ya macho yenu nitayafanya. Mfalme akasimama kando ya lango, watu wakatoka kwa mia na kwa elfu. Amen. Panda tena juu kidogo. Amen. Mwenye kutenda mabaya ama mwenye kurudisha mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Pale ndio tunafungia somo. Kichwa ya somo kubwa, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa msingi ukipanda mema ni wewe utayavuna tu. Kwa msingi ukipanda mabaya Ni wewe utayavuna tu. Lakini mwenye haki ana la kufanya, na mwenye haki hata misingi inaharibika, anaitwa kuishi haki, haizuru gharama gani, anaitwa kuishi haki mpaka mwisho wa safari yake, haki ikimwelekeza. Wapendwa, kuna watu waliotembea na Mungu, na katika kutembea na Mungu wakampatia Mungu heshima na wakaacha ufalme wa Mungu unasimika kwenye nchi, wakakubali kutoa gharama kubwa. Mwandishi Sulemani, unajua mema kuipanda nayo ni gharama. Narudilia, mema kuipanda nayo ni gharama. Na Paulo kwa Wagalatia anaonesha kwamba mtu anaweza kuchoka kutenda mema, lakini anatuhimiza katika kutenda mema tusichoke. Na unapopata nafasi ya kutenda mema uitende, na zaidi kwa walio wa nyumba ya imani. Mema nayo ni gharama, na utajiri mkubwa. Anayetenda mema anaweza kasahau, lakini aliyetendewa mema, Mungu amsaidie asisahau. Maana ukisahau unaweza kulipa mabaya badala ya mema. Lakini ukiwa na kumbukumbu, hey, utaendelea kumbariki aliyekutendea mema. Anaweza kuwa hayuko karibu na wewe, lakini utaongea habari zake. Sikiliza vizuri. Israeli aliingia wakati mgumu. Kulitokea shujaa ambaye aliitwa Goliath, alitishia siku 40 akijitokeza usiku na mchana, anatukana taifa la Bwana, anasema nani atatokea apigane nami? Akinishinda tunakuwa watumwa wenu, na mimi nikimshinda mnakuwa watumwa wetu. Haikuwa rahisi. Hata rais wa nchi alinyamaza, mkubwa wa jeshi alinyamaza. Lakini kukatokea kijana mdogo ambaye anaitwa Daudi, akakubali kulipa gharama kubwa, akamwangusha tishio Goliath. Sikia watungaji wa nyimbo, maana hao hawakawi kutunga wimbo kwa yale wameona. Wanaanza kuimba, muziki unakolea. Sauli ameua elfu zake. Muziki unakolea. Daudi ameua 10,000 zake. Sauli akasikiliza, kuna utofauti wa elfu ngapi? 10 kuondoa moja.
Akaongea akasema, nini isipokuwa ufalme ndio wanampatia Daudi. Lakini Daudi katika kutenda mema hakuitenda ili awe mfalme. Daudi kutenda mema alisema mtu awaye yoyote asizimie roho juu ya huyu Mfilisti anayemtukana Mungu wetu na anatukana taifa letu. Nia yake haikuwa kuwa mfalme, lakini roho mbaya inamwingia Sauli. Badala ya kuona aibu ambayo Daudi amemwondolea, anaona ndio wivu. Roho ya Kiafrika. Unajua Yusufu, mchungaji Kimaro alinipa ufunuo fasi moja. Farao alikuwa na akili nyingi. Nyuma ya kutafsiri ndoto akamwangalia Yusufu, na Yusufu alitupia neno akasema, mumutafute mtu wa akili na hekima ambaye kwa wakati wa chakula awasaidie kuchunga gala ili muwe na uwezo. Na Misri historia yake imesimika wakati ule chakula walipoiweka kwa gala, kwa sababu walipata mtu ambaye alisimamia jambo hili. Farao ufunuo wake alimulipa mema Yusufu, kampatia nafasi kubwa ndani ya nchi. Lakini Sauli kumulipa Daudi akamtafutia kifo amwangamize. Anayerudisha mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Na tangu Sauli alipoanza kushindana na Daudi, ndipo matatizo yaliingia kwa ufalme wake. Mpendwa, kunatokea habari nyingine. Absaloma mtoto wa Daudi anampiga vita Daudi. Akaangalia akasema, tusogee, maana huyu anakuya na nguvu. Hii usomi tuliousoma, Israeli na waliojiunga na Absaloma wanafika wampige Daudi vita. Daudi anajipanga, anaambia mkubwa wa jeshi Yoabu, anamwambia baba, na mimi nitawafata. Yoabu akamwambia Daudi, wewe ni mtu wa maana kwetu, wakikuona watafukuzia wakupige, lakini acha sisi tuondoke, maana wewe mtu mmoja ni zaidi ya watu 10,000, mtu wa thamani. Daudi akasema, haya, yale mumeona mema machoni muyatende. Mpendwa, asubuhi ya leo nataka kukukumbusha kanisa la Kijitonyama, Mungu awape neema. Mungu awape neema ya kutenda mema siku zote, na usisahau mema uliotendewa.
Ukalipe mabaya badala ya mema, maana hii inalipa bei ghali. Ni maandiko. Kwa asubuhi kulikuwa ufunuo wa lugha ya Kaini na lugha ya Yusufu. Kaini, Mungu anamuuliza ndugu yako ni wapi? Anasema siko mchungaji wa ndugu yangu. Watu ambao hawataenda mbali, hajali watu wengine, na amemuua ndugu yake. Lakini lugha ya Yusufu akasema mimi ni Yusufu ndugu yenu. Anajitambulisha kwa wandugu zake, anasema mimi ni Yusufu muliyemuuza. Akasema Najua kwenye ofisi yetu badala ya hili somo, maana mchungaji alitupa ufunuo mwingine, akasema wewe uliye hapa, fikiri Yusufu wako ambaye ameacha, umefika mahali umufikiri na umtendee mema. Kwenye ofisi ya kichungaji tulianza, oh, kumbuka, oh, na kukumbusha. Haiko maneno ya kukumbushana. Mwenyewe unakumbuka uliotendewa, maana maisha unayoishi ni mchango wa watu. Mungu yuko mbinguni na watu wako duniani. Kwa umri ulio nao mbinguni ulipatembelea kiroho na mazingira yako. Unajua tunaweza fika kanisani, unaongea kwa lugha, unasifu, unajisahau, lakini mazingira yako kama si mazuri na jirani, tunapomaliza ibada yanakungoja nyumbani matatizo yako na ndugu. Niko mwalimu wa vijana, na wakati mwingine ninawaambia, wakati tunakula chakula cha jioni, kila mtu angekaa anasema, huduma niliyofanya kwa kutumia kwa riziki hii ni gani? Mchango wako, hata familia kufaulu ni mchango wa ndugu na ndugu. Sasa familia ambalo halitaenda mbali, kanisa la mahali ambalo halitaenda mbali, badala ya kulipa mema wanalipa mabaya badala ya mema, na matatizo yanaendelea kukaa. Hata tukiangalia nchi, wakati mmoja Daudi, kulikuwa mfalme mmoja ambaye alimsaidia, sasa akakufa, mtoto yake akatawala. Daudi akatuma wajumbe naye aende kuleta faraja, lakini yaliyotendewa kwa wale aliowatuma, wakachukua zawadi. Hawa watu walikuwa na ndevu ndefu, wanazigawa mara pili, wananyoa kipande, wanaacha kipande nusu, na kanzu yao wanaikata mpaka hapa. Wanasema sasa murudie kwa mfalme wenu. Daudi alipowaona akasema, huu ni uchokozi. Hawa watu hawafahamu nguvu zangu, hawa watu hawanijui. Alitayarisha jeshi, akaenda akawapiga. Umetendewa mema, hata mbingu yenyewe imekutendea mema. Unajua sadaka ni kumbukumbu.
Unaweza kumtia mtu moyo kutoa sadaka, lakini kama hana kumbukumbu ya mema Mungu aliyomtendea, sadaka yake itaendelea kubaki chini. Jambo lingine la maana, tuyue kuwahifadhi watu wa maana. Unajua kuna wachungaji, unakuta kanisa lilikuwa chini kwa gharama, maombi, anafunga, natafuta walimu, anajitoa, kanisa linapanda. Kisha unakuta shirika sasa linampiga vita. Hapa ni kuingia kwa undani. Unakuta kwenye familia mtu ambaye aliwatoa haya. Kwa Kongo kuna matatizo leo. Familia moja baba alifariki, na badala ya baba kufariki, mtoto mdogo wa mwisho ndiye ambaye baba alipata ufunuo kwake, akamuita, akamwambia kwa siri. Kumbe mkubwa mmoja alikuwa anafichama kwenye chumba, anasikiliza maongezi ya baba na mtoto mdogo wa mwisho. Anamwambia, wewe ndiye nguvu yangu, hekima ikusindikize, utakuwa taifa kubwa na wewe ndiye utaongoza wakubwa zako. Baba alipofunga macho, huyu ndugu akamuita, akamwambia, nilisikia mazungumzo yako na baba, tutaona, tutaona. Mtoto akakimbia nje ya familia. Na huyu mtoto imepita karibu miezi 4, aliporudi mali yote ambayo baba alikuwa ameacha imekwisha, lakini mahali alienda kufanya kazi alikuja na uwezo akafufua jina la baba. Lakini sikia sasa, sikia sasa, hawa ndugu wakapiga njama, maana silaha zinatembea kiolela katika maeneo fulani fulani kwenye Kongo. Mchungaji Kimaro alikuwa pale kwetu Butembo, ni mji ambao uko karibu na waasi ambao wanatatiza nchi. Kwa $100, $200 unapatia mtu, unamwambia kwenda niondolea uhai wa mtu, anachukua na anafika naondoa uhai. Huyu kijana alikuwa nyumbani kwake, anakaa na familia na watoto, nakutana watu wameangukia kwenye nyumba yake. Kati alisikia wanaanza kupiga kelele, akaenda kujificha, lakini walicheki wakamkuta, wakasema tunakuua. Anasema sababu ni gani? Anasema sababu naijua, ndugu zako. Kamaliza. Sasa ona familia. Unajua anayetenda mema, anayetenda mema ana bei ya gharama ya kutenda mema. Na unaweza kumletea wivu na kumpiga, lakini mema haitanyamaza. Haki itaongea. Misingi aliyoiweka itasimama, itamtetea na hayuko.
Pendwa, misingi yako inaweza kuwa imeharibika katika kupanda tu ni mabaya, lakini kwa somo tengeneza misingi yako. Misingi yako inaweza kuwa imeharibika, badala ya mema uliyotendewa wewe mabaya, na watu wanapokuangalia ambao wanaijua historia wanashangaa, wanasema ni kama sisi wainjilisti. Unajua mtu kukupatia madhabahu, eh? Unajua nina kumbukumbu na mtu mmoja nilitokea mbali, maana unaweza kumkuta mtu Mungu amemtengeneza, unafikiri hilo ndivyo alivyokuwa. Picha zangu za kale ninaziita agano la kale. Ninapoziangalia mwenyewe nasema mpiga picha inaonekana yeye ndiye alikosea, lakini sivyo, ndivyo nilivyokuwa. Lakini nalileta tena picha ambalo ninaliita agano jipya. Na wakati mwingine mke wangu anapoangalia hizi picha, anaangalia na za agano jipya, anaongea anasema, unatokea mbali baba. Nasema pole, nasema lakini Kristo ametutengeneza. Ndiyo maana huyu Kristo hata ni bei ghali ya gharama, tutaendelea kumtendea mema, tusilete mabaya ndani ya shukrani yetu. Mtu mmoja wakati nafika kanisani, ona mtu, nina shati likubwa ambaye ndugu mmoja alinionea huruma, ni kujaa. Ni dunia inanishinda unene, ni kujaa. Ananiangalia, anasema kiroho mambo sawa, lakini kwa fasi ingine mwili huyu mtu anaumia. Alienda dukani, alinitunza. Haleluya. Na mimi naanza kumsifu Mungu sasa, mimi nasema Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, na kuna mchango wa mtu. Bwana akusaidie siku zote za maisha yako. Bwana aendelee kukutendea mema siku zote za maisha yako. Usisahau mema uliyotendewa. Na wale wataendelea zaidi, wanatunza mtu ambaye ni mtendaji wa mema. Ndiyo maana Yoabu akamwambia Daudi, wewe ni zaidi yetu. Wewe mtu mmoja ni zaidi ya watu 10,000. Maana walimjua wakimpoteza Daudi watakuwa wamepoteza vitu vingi. Lakini Afrika, mtu ambaye anatokea kama lide, tunampiga vita badala ya kumhifadhi, badala ya kumchunga, badala ya kumtendea mema, tunamulipa mabaya. Na mabaya hayaondoki katika nchi, katika familia yako. Mkiwa na asilimia ya watu wa kulipana mabaya kwa mema, familia halitaenda mbali. Bwana awabariki.
Mungu akubariki sana. Hongera sana.
Mpigia Bwana makofi mengi. Haleluya, hayo makofi hayatoshi. Pigie tena Jehova vigelegele vya shangwe. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana Mwinjilisti Kasereka kwa ajili ya ujumbe mtakatifu wa jioni ya leo na namna ambavyo anasema juu ya mema. Ukitenda mema, wema hauozi, lakini pia ukitenda ubaya, ubaya haufi. Ukitenda mema, Waswahili wanasema wema hauozi, na ukitenda mabaya pia mabaya hayafi. Kimtengenezea mtu ubaya kama Sauli ya kumtafuta Daudi ili amuue, ubaya ulimfedhehesha Daudi, lakini ubaya ukishamfedhehesha yule uliyemtengenezea ubaya, uwe na hakika kwamba lazima ukurudie. Kwa hiyo ukishatengeneza ubaya ukajiandae tu, utarudi kwa design ile ile na kwa kiwango kile kile. Kuna mtoto wa Daudi alitengeneza ubaya wa kutaka kumuua baba yake. Si ni Absalom? Absalom. Na Daudi akampenda sana Absalom, akafanya uasi, akachukua nusu ya jeshi, akamkimbiza baba yake ikulu. Daudi akakimbia porini peku, akawaomba wanajeshi wapiganaji, akamwambia, tafadhali msimpige mwanangu, bado ni mtoto wangu tu, nimeondoshwa, nakimbia peku, nalala maporini kwa ajili ya Absalom mwanangu, lakini naomba mumuhifadhi hai. Akasahau ya kwamba ukitengeneza ubaya, ubaya haufi. Kwa hiyo wale wanajeshi hawakumgusa mtoto wa mfalme, wakaendelea kupigana, wanaua watu wengine, lakini hawamgusi Absalom. Absalom wakati anakimbia na punda wake porini, alikutana na miti ile inayostawi stawi kama makamba kamba, kama aina ya makweme au matunda ya passions, ile miti inayojisokota porini, na ile miti ikamkaba, ikamning'iniza, miti ikamnyonga yenyewe mpaka akafa. Sababu alikuwa ametengeneza ubaya wa kumuua baba yake, na baba yake akaweka security kwamba hata kama ni mnakutana naye msimuue, lakini ubaya haukuachi. Ulitumia miti ikamnyonga huko porini na akafa, akaisha. Hakupigwa na mtu, alinyongwa na mti. Akati anaenda akapita kwenye kichaka na ule mti ukajisokota naye shingoni, alafu ukainuka juu, punda na farasi wakapita, akaning'inia pale juu ya mti. Ule msitu ulimuua Absalom. Ubaya, hata yule unayemtendea mabaya asipoinua mikono yake juu yako, msitu, miti, mazingira yanaweza kukurudishia huo ubaya. Na Absalom akafa. Alijikuwa mwerevu, mjanja, mwenye hila. Na watu wanazaliwa na hila, na kama wamenyonyea hila kwenye ziwa la mama yao, anakuchekea lakini muuaji mkubwa. Lakini Absalom aliondolewa. Ni maombi yangu msichoke katika kutenda mema. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Huyu mchungaji alipokuwa anahubiri akasema ana picha zake za Agano la Kale, na mimi na ya kwangu ya Agano la Kale hapa. Sijui kama kamera hii inaweza kuzoom hii picha vizuri ikaonekana, lakini ni picha ya Agano la Kale. Hayo makofi hayatoshi kwa umuhimu wa hii picha. Hii picha inatoka usharika, nilihubiri katika usharika wa Kana Tanga. Wale wanaojua usharika wa Kana Tanga, sasa mwe mnaonyesha kitu kinachoonyeshwa, mara mnaonyesha watu, mnashawishi nini? Onyesha picha. Silete maruerue yenu hapa kwenye hii ibada.
Natoa maelezo mara waanze kuonyesha watu waliovaa mawigi saa ngapi? Hii nimehubiri nikiwa nasoma masomo ya sekondari nikiwa huko Tanga. Hapa nahubiri katika usharika wa Kana Tanga. Na nilikuwa a very young boy, kwa nimepinda kuliko dawa ya mbu. Na mchungaji aliyenipa nafasi ya kuhubiri kwenye hii madhabahu, hii picha inakaga kwenye Biblia yangu milele. Manake ndiyo mahali ambako maisha yangu ya utumishi yalibadilishwa kabisa. Na mchungaji aliyenipa kuhubiri siku hiyo ni mchungaji Amasia Mweta. Alikuwa mkuu wa jimbo la Tambarare na mchungaji kiongozi wa usharika wa Kana pale Tanga. Nilikuwa na siku 3 sijala. Na mchungaji akaniita nyumbani kwenda kukaa pamoja kuandalia mahubiri. Nilikuwa nimefukuzwa shule, sina ada. Kwa nimekata tamaa vibaya mno. Na jioni mchungaji akaniita nyumbani, akaniambia tafadhali uje mwinjilisti. Nilikuwa mwinjilisti wa kujitegemea na ni mwanafunzi wakati ule. Nikuache hapa Kana, mimi naenda Lushoto na kuna mkutano wa wakuu wa majimbo na diocese na kuna ugeni kutoka Ujerumani, ni kikao cha dharura, kwa hiyo uhubiri hapa. Kwa hiyo nikaondoka nikaenda kuhubiri, nikaenda nyumbani tunafanya maandalio. Nina njaa siku 3 sijala. Sasa tulipofika nyumbani, mama mchungaji ni mkarimu, na Mungu awape wachungaji wanawake wakarimu. Kuna wanawake wengine balaa, lakini Mungu awape wanawake wakarimu. Nilipofika mama huyu anaitwa Mama Evelyn Mweta, akamwambia mchungaji, alimwandalia mchungaji chakula mezani. Anamwambia mchungaji, naomba ule baba, unafanya mno kazi ule. Yaani pale pana ugali, kuna maziwa, kuna kuku, kuna matunda. Na mimi na njaa ya siku 4, sijala siku 3, sio kwa kufunga, kwa kukosa chakula. Na matatizo ya ada, nimefukuzwa shule, sijala. Mchungaji amekuja kunichukua, amenipeleka pale, ananiambia hii ni Mathayo. Hakuna cha Mathayo wala Luka wala Marko inaingia kwenye hii akili. Ama nilivyokuwa nimechoka. Sasa akaendelea kuniambia sijui kalenda, somo la kalenda, somo la, mimi namsikiliza. Mama Mweta akakazana. Mchungaji ule, mchungaji anasema ngoja nifanye haraka haraka niwahi kwenda Lushoto, manake naondoka jioni hii. Mchungaji ule hapana. Basi mama Mweta akasema kama mchungaji hauli, mruhusu huyo mwanafunzi ale. We! Nilisubiri kunawisha mikono au nilisubiri ule mama arudie mara ya pili. Unajua ukiona unajifunga funga, una njaa. Nakwambia niliruka nikakuta sikupita kwenye corridor, sio nyuma kochi yako hivi kuna vikorido, nikapita juu ya kochi hivi. Njaa inaweza ikakufanya komando ukapita mahali ambako haudhani kwamba unaweza ukapita. Kwa hiyo nikaruka, yani sikujua tena kama makochi yenyewe, yani mimi mtu yani niliruka makochi marefu, lakini namna nilivyopita hapo, yani kama hivi sha niko upande, utafikiria jini, niko upande wa pili. Naenda kwenye dining. Kafika hapo nikanawa mikono, nikamaliza, nikauangalia ule ugali nikasema Mungu umenitendea ukarimu wa ajabu leo. Manake pia baada ya chakula hiki sijui nitakula lini tena siku nyingine. Na siku 3 kavu. Nilipiga ugali kwanza nakula bila mboga, mama ananiambia kuna na mboga, yani sielewi. Nikapiga kuku wa mchungaji waliokuwa pale wote, supu piga. Mama mchungaji anafikiri labda nitamsazia na matunda, nikapiga matunda. Kulikuwa kuna chai, yaani kufikiri chai, maziwa, matunda, kila kitu. Piga vyote. Sasa mezani nikakuta tena wamefunika funika pana Coca-Cola, nikapiga 2. Agano la Kale. Halafu nilipomaliza ndio nikapata fahamu sasa. Mchungaji alishangaa, akaniambia pole, nikamwambia asante.
Nyumbani kwa mchungaji kuzuri kuwe na vyakula jamani. Sasa mchungaji Mweta siwezi kumsahau kwenye maisha yangu, pamoja na yule mama mchungaji. Nilikuwa sijawaona siku nyingi. Tumekutana mara kadhaa. Baadaye mchungaji Mweta alikuja kuwa msaidizi wa askofu, akawa dini wa diocese kule Lushoto, baadaye amestaafu kama miaka 20 iliyopita. Juzi ndio nakutana naye sasa. Tumekutana mara nyingi na fadhili kadhaa, lakini kukutana naye nikiwa na hela sijakutana naye. Juzi kwenye msiba wa Ibrahim Kaduma nikaona anatambulisha, nasema Mungu. Nikachukua wallet kunguta, nikachukua mabahasha nilikuwa nayo kunguta, nikaenda kwenye gari kunguta, nikatengeneza mbahasha unaoeleweka. Alafu nikaenda nikamtafuta Mama Mweta, nikamwambia Mama Mweta, huwezi kujua ulisaidia mtu alikuwa amepinda kuliko dawa ya mbu. Nakumbuka siku zote ulivyonipa chakula. Na kesho yake nikaenda kuhubiri kwenye ile ibada ya pale Kana, nikakuta Malecela ni waziri mkuu wakati ule, Horace Kolimba alikuwa katibu mkuu wa CCM na Malecela alikuwa waziri mkuu wa nchi, wakasali pale Kana, na mimi ndio nahubiri sasa. Na nilikuwa nimefukuzwa shule, na nilikuwa nimeshafukuzwa shule kabisa kwa sababu ya kukosa ada. Nilipoangalia nikamwona basa wetu wa shule yuko pale ameketi, nikamwona mkurugenzi wa shule, nikaona mkuu wa shule na staff, na mimi ndiye naongoza liturujia na ibada. Nimevaa joho langu pale kama mnavyoniona, ndio nawaambia watu, waziri mkuu simama, keti. Hauwezi kujua namna ambavyo nilikuwa kwenye hiyo madhabahu. Hebu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Yaani nimetoka mkoani, nimepinda, sijawahi kumuona waziri mkuu hivi kwa sura. Nilikuwa nafikiri kama ni malaika. Nasomaga kwenye magazeti tena ya samaki, sio ya kununua. Nitapata wapi hela? Samaki. Ndio unakuta hapo Malecela. Ukisikia Radio Tanzania, mimi Malecela. Yeah. Ghafla mimi ndio niko pale mbele namwambia simama, alafu keti. Na nilikuwa na njaa jana, nimepiga ugali ndio nimeamkia nao, ugali wa mchungaji. Nilitendea haki hiyo mimbara balaa. Nilihubiri kama nakufa hapo. Kwanza niliona maskari matrafiki nje. Nikajiuliza hapa pana shida gani? Nikamuita mzee wa kanisa, kuna nini hapa? Akaniandikia kimemo, waziri mkuu John Malecela na katibu mkuu wa CCM Horace Kolimba wako hapa. Sema asante Yesu. Nikahubiri kwanza. Kuna kutambulisha mgeni kabla hujahubiri kwanza. Nikamwambia Mungu, ninaomba unipe neema kama Samsoni nihubiri hapa kieleweke. Nilihubiri mahubiri ya ajabu, siwezi kusahau, na ndio maana hii picha iko hapa mpaka kesho. Haitokaki kwenye Biblia. Hii Biblia ina umri wa miaka 30 plus. Sasa baada ya mahubiri watu wamerukaruka pale ndani kama hawana akili nzuri. Ndio nasimama sasa kujitambulisha. Mimi ni mwanafunzi, nasoma shule hiyo. Mkurugenzi wangu wa shule yuko hapa, sijui Basa, ambaye ndiye alikuwa anakuja kila siku. Eliona Kimaro, hujalipa ada, toka. Kero kubwa. Nikasema naomba niwatambulishe kwa heshima. Kasimama management ya shule wote, wasimama. Simama, akasimama. Kazungumza, nikaisifia shule. Nimefukuzwa. Lakini lazima utumie siasa inapotokea kwamba umepata fursa. Nikaisifia shule ni nzuri, inafundisha ufundi, na hapa pia ninasoma ufundi wa electrical installation, na nikitoka hapa naweza kuwa na contribution kubwa kwenye taifa. Nikaipigia debe, na mwenye shule Mchaga anaelewa. Pomaliza nikamkaribisha waziri mkuu na Horace Kolimba. Waliposimama wakanisifia, umehubiri vizuri, tunaomba mkuu wa shule aje hapa, tunaomba management tuwashike. Waje wasalimiana na waziri mkuu maisha yao. Wakapita mbele wakasalimiana pale. Mimi ndio niko hapo katikati sasa, ndio mwenye mamlaka. Ilikuwa tamu. Baadaye tukasimama tukapiga picha ya pamoja.
Baadaye tukatoka pale nje, waziri mkuu akanisema vizuri. Tukiwa pale tena waziri mkuu akanishika mkono, wakapiga picha. Magazeti yalikuwepo Mzalendo pamoja na Uhuru pamoja na Daily News. Ndio magazeti yalikuwepo enzi hizo, magazeti yetu. Kesho yake nimetoka kwenye heading paper Mzalendo, nimeandikwa pale, mwanafunzi wa TICI asisimua waziri mkuu ashindwa kujizuia. Niko pale na mheshimiwa Malecela. Magwaya, nimetoka mbali, usinione hapa. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Kwa hiyo shule yetu ikatangazwa kupitia magazeti yote ya serikali. Na pale nje waziri mkuu akasema kitengo ofisi ya waziri mkuu itasaidia hiyo shule mambo ya masuala ya vitendea kazi na mambo ya taaluma. Kwa hiyo akapata na kitengo cha milioni. Tukapokea wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali wanaokuja pale shuleni kuja kusoma. Na mimi sasa nimefukuzwa shule kwa sababu shule yenyewe nilitapeli. Yaani nilikuwa nimetafuta kwenda kusoma nikakosa uwezo wa kusoma kabisa ada. Nikiwa Lushoto nikapita kwenye jalala, Lushoto kwenye nyumba za CCM Lushoto. Nilikuwa mama yangu mdogo alikuwa anakaa pale nyumba za CCM Lushoto. Nikaokota jalalani kipande cha gazeti chenye tangazo ya shule. Nika apply, wakanikubalia. Sasa namna ya kwenda sina ada, ikabidi nipige simu. Kapiga simu kwa mkuu wa chuo, naambia mimi ni baba yake Eliona Kimaro, atakuja hapo kusoma. Mimi ni afisa wa afya wilaya ya Lushoto, na kuna tauni sana hapa Lushoto, siwezi kutoka kwa sasa, na tunapokea pia ugeni wa serikali kwa ajili ya kudhibiti tauni, na mtuma umpokee awepo shule, mtoto wa bwana afya. Kwa hiyo nikaenda nikapokelewa, ndio nilioingia shule hivyo. Nikaenda nataka kusoma, umaskini umenizuia. Hivi unafikiri leo nasomesha watoto 80? Unafikiri kwamba nikupenda? Niliweka nadhiri, Mungu aliyenisaidia atawasaidia na wengine. Hayo makofi hayatoshi. Ungempigia Jehova vigelegele. Haleluya. Wangapi wanataka nimalizie ushuhuda? Sasa sikiliza. Nikaenda huko Tanga, sina baba sina mama. Mama yangu na baba yangu walikuwa ni hilo kanisa la Kana. Kwa hiyo nikaenda huko nikawa na nilipofika nimeenda na kigodoro cha mikojo, watoto mamangu mdogo walikikojolea Lushoto. Nilipofika Tanga kile kigodoro kikatoa harufu ya uvundo balaa. Na huku ni mtoto wa bwana afya, unajua sasa. Nikajiuliza hichi kigodoro nitakifanyaje? Na kule nimetumiwa gari ya shule inakuja kumchukua mtoto wa ofisa. Sasa akili za haraka haraka zikaniambia chukua godoro, chukua ndoo ya maji. Nilikuwa nimeambiwa niende na ndoo ya maji, nikabadilisha nikachukua godoro nikakifunda kwenye ndoo, kikaingia. Nakwambia kiliingia chenyewe kwenye ndoo bila kutaka. Alafu vile vitu vingine nikaweka kwenye Marlboro. Alafu nikakaa pale, gari ya shule ikaja ikanichukua. Ofisa, nikaenda, habari ya kwako, mzee alinipigia simu. Naambia mzee alipiga simu, sawa. Kwa hiyo baba yako amesema tutakuweka. Nikapelekwa bweni ambalo ni very executive, bweni la grade ya kwa linalokaa mastaff, watoto wa maofisa. Nikaenda tena na rafiki yangu mmoja anaitwa Paulo Mageke. Paulo akanipokea kwa shangwe kweli. Ndiye alikuwa wa kwanza kuniuliza, mbona umekuja bila kitanda? Yaani pale unapewa room, kuna watu wako pale na vitanda vya 6 kwa 6, wana television, wana. Nikapita pita nikapiga chabo, mimi na cha kwangu kiko kwenye ndoo cha mkojo. Kwa hiyo sasa nikamwambia Paulo, mzee ataniletea tu siku sio nyingi. Mzee ana mambo kidogo atakuja hapa. Sasa utalala wapi leo? Nikamwambia hamna shida, nitalala tu. Baadaye nikawavizia wote wakalala. Fumwa kigodoro changu nikalala. Hakuna neti Tanga, kuna mbu. Nikamwambia mbu, nyie mnywe ya kwenu damu, mniachie kuamka kesho ya kwenda darasani. Hiyo itakayobaki ni hiyo hiyo naenda nayo. Wakang'ata mbu alivyoweza, maisha yakasonga. Kwa hiyo kule shuleni mimi nilikuwa najulikana kama mtoto wa bwana afya. Sasa magazeti yametangaza namna hiyo, Malecela amenifagilia, Naitwa kwenye management ya shule baada ya wiki moja. Nilipofika wananiuliza swali, wewe ni mtoto wa Bwana Afya wa kwenye ndoa au wa nje? Nikawaambia, nikawaangalia, machozi yakanitoka. Nimekuja kuchukuliwa tena na gari ya chuo, ya shule. Naitwa, naitwa, naitwa. Nakuta management wamekaa hapo. Na yule mtaabishaji wangu Basa yuko upande huu hapo. Akaniambia, wakaniuliza hilo swali, nikalia machozi, nikasikia nipige yowe. Nikamaliza nikamwambia sijawahi kuzaliwa na Bwana Afya. Wala baba yangu hajawahi kuwapigia simu. Nilikuwa nataka kusoma na aliyepiga simu mie mwenyewe. My God. Wale watu wote wakalia. Wakaniambia umesaidia shule sana kuitangaza kwenye heading paper za magazeti. Umekuwa na contribution kubwa kwenye shule yetu. Kwa hiyo mimi ndio mwenye shule na kutangazia utasoma bure hapa mpaka utakapomaliza masomo yako yote. Kabla ya kumshika mkono kumshukuru mkuu wa chuo, nikaenda kwa Basa kwanza kumwambia, wewe mtaabishaji wangu, umesikia tangazo la mamlaka na madaftari yako ya kuja kunisoma soma, ukome tangu leo. Hebu punga mkono wako pamoja. Ndivyo tulivyotokezea, yani ndio tulivyokuwa tunajitafuta. Unajua lazima ujitafute mpaka ujipate wewe ni nani, no matter how. Haijalishi mazingira ambayo. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie lazima ujitafute mpaka ujipate ya kwamba wewe ni nani. Kama ukijipoteza utapotea, lakini ukiamua kujitafuta utajipata ya kwamba Mungu wa neema yuko pamoja nawe. Na wanaojitafuta jioni ya leo wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Kwa hiyo tangu siku ile nikawa napita pale ofisi ya Basa, simsubiri darasani. Namwambia halo, habari za kwako, umeamkaje? Ndio naingia darasani. Ah, asante sana mtumishi. Wakawa wananiita mchungaji, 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 mchungaji mpaka nikamaliza. Sasa hii picha kwenye hii Biblia haitokagi, kwa sababu ndipo nilipokutana na Malechela. Safari moja huanzisha nyingine. Na hapo ndipo nilipomwambia Bwana kwa nadhiri, ukinisaidia nikisimama mahali nitawasaidia wengine wasome. Vile vitabu ambavyo sikuvisoma mimi, wao watavisoma. Ile taabu ambayo nimeipata mimi, wao hawataipata hiyo taabu. 80 wamemaliza chuo, 65 degree ya kwanza, 5 masters degree, mwingine anafanya PhD, padri mmoja, chungaji. My God, my Lord. Hata sasa na mimi nawaonyeshaga, namuonyeshaga hata mwanangu, si Peter amekuja hapa, hajaja Peter, eh? Lakini nawaonyeshaga watoto wangu, na huyu ana degree ya chuo kikuu, huyu naye huyu hapa, huyu anayechukua kamera hapa. Namwambiaga Bwana, siku niliposimama kwenye madhabahu hii, kwenye hii picha, ndiko zilikotoka degree zenu 80 hapa. Hapa ndiko ambako degree 80 zimetokea. Sasa kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu wakati mwingine unaweza ukatendewa neno na ukawa umesahau mema ambayo Mungu alikutendea na mahali ambako umetoka. Asubuhi tulizungumza na leo jioni, acha niseme tena, na nimepokea salamu kutoka dunia nzima ya kwamba kama kuna mtu alishawahi kukuvusha, alishawahi kukutendea mema, ni anti yako, ni mama yako mdogo, ni mama yako mzazi, ni bibi, ni babu, ni mchungaji kama huyu. Hajui tu. Aliponiita nyumbani kwake nilikula juzi nilimpiga kitita, akachanganyikiwa, hajawahi kuhesabu hizo hela kwa muda mrefu. Akaniambia umenipa bei gani? Nikamwambia wewe hesabu, ukimaliza ulale, ukiamka uhesabu tena. Ananiambia nimekufanya nini? Nikamwambia usiulize mchungaji, wewe uliponipa nafasi tu, hata akumbuki. Nikamwambia pumzika kwa amani babu. Lakini nataka nikuulize swali. Wengine mlisomeshwa kwa shida na mama mzazi, anauza ndimu, anauza malimao, anafanya biashara ya kupasua kuni, anabeba analeta mjini.
Na umekaa hapa, ni mwanaume ni mwanamke, una degree moja, una degree mbili sasa, na gari yako iko pale karibu na kuruhusu uende kwenye gari uiwashe uondoke zako nyumbani. Unakaa kwenye mgorofa, umekutana na mtu tu kazi yake ni kuitana honey sweetie, honey sweetie, honey sweetie. Mama yako anapuliza kuni kijijini, hata gesi, jiko la gesi hauna. Amekuwa na jicho kama la ng'ombe. Wewe ni sweetie, honey. Ungekuwa sweet wewe kama mama yako asingekufanya kuwa sweet. Ungekuwa honey wewe kama mama yako asingekufanya kuwa honey. Leo siwaombei. Leo nataka nikimaliza ibada hii kabla, na kuna wengine wamekuja hapa, mchungaji, nikamwambia nionyeshe kwanza message iliyoandikwa imethibitishwa. Angalau umpelekee baba au mama au menta wako, mtu aliyewahi kukushika mkono, Yusufu wako akakuvusha kwenye jambo lolote. Jioni ya leo ni jioni ya kukumbuka wale waliotuvusha. Wako wapi washindi hapa ambao wanaelewa sawa sawa? Wangempigia Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Wengine mnaishia kulalamika tu, ile nyumba haifai. Mimi nilikaa pale mpaka nilipomaliza chuo kikuu. Mimi nilikaa kwa anti mpaka nilipomaliza sijui form ngapi. Ilikuwa ni shida. Yaani anti yangu ukipewa alikuwa sijui ananibagua, lakini ulikaa. Wengine ni kulalamika. Na nataka nikuambie hivi, ukilipa mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani kwako. Ndio maana unazunguka mji huu kama bodaboda, hakuna kitu chochote kinafanyika kinaenda, mambo yako yamesimama, mambo yako yamefungwa. Hivi unajua ya kwamba unaweza ukaenda kufanyiwa deliverance ukapakwa mafuta ya kitimoto, mafuta ya diesel, hata petroli ukachomekwa kabisa kwenye petroli, hata tukakushusha kwenye pipa la petroli tukakutoa, bado una matatizo yako, kwa sababu umewadharau wale waliokushika mkono wakakuvusha kwenye mito ya machozi na bonde la vilio. Lazima uwakumbuke wale waliokusaidia. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Kumbuka. Asubuhi nilimwambia mchungaji mmoja rafiki yangu hapa Mari, nikamwambia Mari, nataka nione message inayosema imethibitishwa, imefika kwa mama yako leo asubuhi kabla ya saa 2. Akamaliza akatuma, akaniambia mchungaji, nimeona. Na yule mama baadaye akapiga simu akasema, yani nilikuwa nimeamka sielewi kama kumekucha, mambo ni mengi sina hata, lakini Mungu amenitendea asubuhi ya leo. Wakumbukeni wachungaji wengine waliwabatiza, wengine waliwapa kipaimara, wako vijijini wanaishi kwa shida, wengine wamewafungia. Kuna wengine hapa wamefungiwa ndoa, hata mchungaji aliyekufungia ndoa mkumbuke. Ndio maana unatwangwa makonde kila siku, una habari. Wakumbukeni wale waliowasaidia, wakumbukeni wale waliopanda mbegu njema kwenye maisha, walipeni mema. Unajua wewe unakaa tu kila sijui auntie nakuja kukupeleka kesho nikupeleke na site yangu. Amekusomesha, hujawahi kumpa chochote. Mama yako hujawahi kumpa chochote, akaelewa kwamba umempa kitu, unampeleka kwenda kumuonyesha magorofa, na yeye anaangalia sasa, asante, hongera mwanangu, utajenga na nyingine. Hiya moyo wake ni kumpelekea magari tu asubuhi saa 6 na jioni unabadilisha, lakini hakuna appreciation, hakuna kufahamu kazi ile ya baraka ambayo amekutendea. Unalipa mabaya badala ya mema, na mabaya hayaondoki kwenye maisha yako. Iwe ni kaka yako, ni dada yako. Kuna watu wamekubeba hapa duniani. Mungu anawaweka watu kama malaika. Kuna watu wanaweza kukubeba kuliko, na wanakubeba kwa mikono yao. Walio wengi, sisi ndio wabeba mizigo, tunafahamu. Sisi ndio wabeba mizigo namba zote, tunajua. Tuna ambao tumewasaidia hata hawatusalimii, tunafahamu. Na wengine wanalalamika tu na kuhesabu mabaya kuliko mema waliopokea. Unasema nilikuwa nalala kwenye kitanda, sijui alikuwa nibadilishi mashuka, sijui bafuni kulikuwa kunaga sabuni, lakini saa hizi una degree. Hivi sabuni ya bafuni na degree ulionayo nini cha thamani? Kuna watu hapa wala ukumbuki mara ya mwisho ulimpelekea mzazi wako kitu gani, ukumbuki.
Ukumbuke hata mara ya mwisho kusema naenda kwa heshima safari hii, nikifika nikae nimfulie mama yangu. Kuna wengine mna nyumba nzuri, kuna vyumba vingi, mlete hata mama yako aje pa mjini aje akae hata angalau kabla hajafa. Hamna. Umekaa tu na mtu uliyokutana naye hapa, hani sweetie. Mambo ya kitapeli. Mpone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hujui mama yako anakula nini? Hujui unatapeliwa tapeliwa, hani my apple, my boy. Siku mbili tatu umeshageuka mwarobaini, ushakuwa mpilipili kichaa. Hakuna chahani wala switi. Unageuka unajiuliza, unafikiri umerogwa. Haujarogwa. Ukilipa mabaya badala ya mema, mabaya hayatoki kwenye maisha yako. Ukae ukijua. Unaenda kazini, unafukuzwa kazi, unatenguliwa kwenye uteuzi, unafikiri umelaaniwa. Haujalaaniwa. Msononeko. Msononeko wa wale watu ambao walikusaidia. Wanasononeka tu. Mchungaji mmoja hana gari ya alikuwa hana gari, yuko kijijini. Na amewafundisha watu kipaimara. Wakati wa jubilei wamekuja watu na magari ya heshima. Na yule mchungaji anaendesha baiskeli. Alafu kwa makusudi amwambia tubarikie magari yetu mchungaji. Magari ya heshima. Mchungaji anabariki. Akimaliza anaenda anaangalia gari anaenda. Walifika. Migari ikapata miajali ya kutosha. Mwisho nikamwambia wale watu, mlifundishwa kipaimara na mko zaidi ya 30, Mungu amewabariki. Kumnunulia mchungaji huyu gari imewagharimu nini? Na kwa nini mnafikiri kwamba mna balaa? Hamjaweza kumbariki huyu mchungaji. Mtu mmoja akatoa gari akambariki akiwa na hali ngumu. Lakini nataka nikuambie, ametoa gari ndani ya wiki moja. Wiki ya pili alikuwa hapandi kiuchumi, amehangaika vibaya. Baada ya hapo maisha yake akafunguliwa. Nikajua ni ule msononeko wa mchungaji ambaye aliwapa kipaimara miaka 25 iliyopita. Yeye anaendeshea baskeli. Mwalimu wako aliyekufundisha ina mkia mrefu. Leo una degree, haujawahi hata kumkumbuka aliyekufundisha. Anakushika mkono kabisa. I remember mwalimu wangu nilikwenda kumuona. Lazima ujue kuna watu walikufikisha hapo ulipofika na unamhitaji mtu. Na kuombea uende ukatafute mtu aliyewahi kukuvusha. Mimi nimepona. Nimepona, si jambo. Mchungaji Mweta nimeachana naye salama. Simama kwa miguu yako. Nimekuweka kwa robo saa zaidi. Na sikuombei, usikanyage hapa. Paka anayekuja hapa aje na message ile imethibitishwa. Haijathibitishwa kwenda kwa mama, kwenda kwa mtu aliyekusaidia, na usilale kabla ya kuthibitishwa. Kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Ndiyo. Sinitapeli kunena kwa lugha hapa. Mmesaidiwa ninyi. Kuna watu waliwashika mkono na baraka zenu ziko kwa hao watu. Mimi sikuombei. Yule aliyekusaidia akitema mate pu, akisema asante, ni baraka yako na mambo yako yamefunguliwa. Na kuna watu wataona malango yao yakiwa wazi na yakiwa yamefunguliwa. Inua mkono wako niombe kwa ajili yako. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo, na asante kwa sababu umesema na kanisa lako waziwazi, nasi tunawabariki watoto wako, uso wako uende pamoja nao. Asante kwa ajili ya wale waliowashika mkono, waliowavusha, waliosababisha ndoto ya watu hawa ikawa halisi. Ninaomba wabariki e Bwana, wape maisha marefu wale ambao wamecontribute, wale ambao ni Waisraeli wa familia, ambao ni Yusufu wao, malango yaliyokuwa tayari kuwapokea hata katika hali ya aibu. Mungu, ninaomba rehema hata wale waliolipa mabaya badala ya mema, uwarehemu. Uruhusu malango yao yakawe wazi daima jioni hii ya leo. Wabariki wale watu waliotusaidia, waliotuvalisha nguo, waliofunika aibu yetu. Tunawaombea kwenye madhabahu hii, waliotusaidia kufika hapa tulipo. Hatukufika wenyewe, Tunawaombea wazazi, walezi, watu walionyosha mikono yao, waliotuvusha, waliotushika na mkono wa huruma. Tunawaombea, tunawabariki. Mungu wa rehema, libariki kanisa lako na watu wako, hata wanapoondoka hapa, uso wako uende pamoja nao. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Zikubali dhabihu na sadaka zetu tunazoleta madhabahuni pako, hivyo utubariki sana kuingia na kutoka kwetu. Mungu wa neema, ninaomba na kukusihi uwabariki watoto wako wanapoondoka hapa kwenda nyumbani, uwalinde njiani, uwatunze kuingia na kutoka kwao, sasa na hata milele. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu Mwenyezi akufanye kuwa baraka na matunda ya mema ya kujilie daima. Nasi tumekubariki nawe utabarikiwa, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu. Naomba sasa ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka, lakini hakikisha juu ya wale waliokutia moyo unapoondoka, mshukuru Mungu. Kumbuka tu ni nani aliyekumenta, ni nani. Wakumbukeni wale waliowatangulia na waliowasaidia. Toa sadaka ya amani. Mungu akubariki unapoondoka kwenda nyumbani. Tumekuombea tayari, utukufu wa Mungu kufunike. Na ikimpendeza Bwana, kama utaniombea kwa neema ya Mungu, kuanzia Jumatatu nitakuwa mwalimu wa zamu. Kwa hiyo naomba sana muwahi, na Mungu awabariki. Enendeni mkauone mkono wa Bwana. Amen.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Zawadi nitamtolea ila roho Baba pokea tena usijaze pia na o Baba pokea tena usijaze pia na nataka nikujue sana, ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Nataka nikujue sana, ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Nataka ndipo yataka.
amani,
Niwe nayo
ndipo
hayo mema yatakaponijia mimi.
nataka niwe